Tumefikisha 230,000 metric tons. Mpango yangu ni kwamba kabla ya 2027 tuwe tumeongeza 300,000 metric tons, ndio tupunguze ile tunaagiza kutoka nje. Nyinyi kama wakulima mzalishe, na kati ya miradi ambayo itatusaidia kuongeza mambo ya kuzalisha mchele Kenya ni hii ya Budalangi. And that is why nimekuja hapa makusudi. Na mimi nataka mnihakikishie jameni, nikifanya hii kazi na nyinyi mtafanya sehemu yenu. Mtafanya sehemu yenu. Nikimaliza hii mtazalisha. Unajua kuna watu wananipigia makelele huko Nairobi, mpaka wanavaa sufuria kwa kichwa ati oh, bei ya chakula imepanda. Sasa niliwauliza, nyinyi mnafikiri chakula inatoka kwa duka ama kwa supermarket? Si lazima mkulima aende shambani? Mtanisaidia jameni, ndio mzalishe chakula. Wale wa Nairobi waache kunipigia makelele. Basi tutaendelea namna hiyo. Na mimi nataka niwashukuru sana. Mimi bado niko hapa kesho, mimi nitakuwa hapa kesho kutwa, kwa sababu tumekubaliana Kenya hatutaki tena migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka sisi wote tuungane kama timu moja. Si mnajua huyu Wanjala alichagua na ni mtu ya kusumbua. Si mnajua tofauti. Lakini sasa tumeamua sisi ni timu moja ambaye tutafanya kazi kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunasomesha watoto wenu, tunawasaidia kilimo, tunaunganisha stima, tunapanga maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Hatuna haja na biashara ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Nyinyi watu wa Budalangi, mnakubali tufanye kazi pamoja ama mnataka tuendelee tutengane? Mnasema tushirikiane pamoja? Hebu ni wale wanasema tushirikiane pamoja. Sasa wewe Rafael, umesikia wananchi wamesema tufanye kazi pamoja? Si ndio? Na mtamwambia nipeleke polepole. Ananisukuma huyu mtu kama wheelbarrow. Lakini sawa tu, tutamenyana na yeye. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa, sikawapenda sana. Mimi si mgeni kwenu. Si mimi nimekuja hapa mara nyingi. Ni vile tu hamjanipanga vizuri. Mtanipangeko? Barabara. Sasa nyinyi ndio mnajua maneno. Nilikuwa nafikiri mmesahau. Lakini mko chonjo nyinyi. Nilikuwa nakaa nisikie kama oh, kumbe mnajua mambo bado. Bas, hiyo mambo ya barabara kwanza hii ya kutoka hapa kwenu hii. Si ndio? Kwenda Ruambwa. Hiyo. Hiyo sasa unajua nikirudi hapa mwezi wa 4 nitarudi na contractor wa kuwajengea na kuwawekea lami hii barabara. Mwezi wa ngapi? So ni mjipange vizuri, na kuna barabara zingine nimeanza kupanga panga kwa sababu unajua hii uchumi ilikuwa imekwama. Sasa kwa miaka miwili nimeifanyia ukarabati, sasa imesimama vizuri. Sasa nimekuja kupanga kazi yenu ya kwenda mbele. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Kuna kazi zingine nimeketi chini na viongozi wenu na tumekubaliana, mimi nikirudi hapa tutakuja kufanya tukiwa pamoja. Kwa hivyo asanteni sana. Si mnajua Deputy President wa Kenya? Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki. Si ndio?